Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, nakushukuru sana kwa kuchagua kituo hiki. Ni heshima tu ambayo umetupa sisi, na ni jinsi gani unavyoonyesha kwamba unapenda neno la Mungu. Nimesogea tena kwako wakati huu, ikiwa inategemea ni nyakati zipi umeamua kutazama video hii, tangazo hili, mafundisho haya, maelekezo haya. Kuna mzigo tena ambayo Mungu ameweka kwenye moyo wangu ili nikufundishe tena. Na tamani sana uwe tayari kufundishika, ndani ya moyo wako uwe tayari kufundishika. Na kuombea. Baba yetu uliye Mungu wetu, nguvu yetu, mamlaka, wewe ndiwe Mungu peke yako, zaidi yako hapana mwingine anayeweza kusimama kama wewe unavyofanya. Asante kwa sababu ya yote hayo unayofanya kwenye maisha yetu. Fursa uliotupa ni fursa ya kipekee. Kwa jina lako tufundishe tena, kwa uweza wako tuelekeze tena, katika jina lako takatifu Yesu Kristo, amen. Kwa niaba ya timu yangu na kwa niaba ya huduma yote, ningependa kukukaribisha watazamaji wangu wote ili mkapate kupokea somo hili ambalo Mungu ameleta kwetu. Natamani siku ya leo nikufundishe kwa kipengele kidogo juu ya kile ninachokiita shahidi au ushahidi wa Kristo. Yesu Kristo anasema tuende ni ulimwenguni tuwafanye kwa watu wanafunzi. Lakini pia wakati anasema kwamba wakati tunaenda tutakuwa mashahidi. Anaelezea maeneo haya ambayo anayezungumza juu ya ushahidi. Kwa hiyo kwa lugha nyingine Yesu Kristo anatuita kama mashahidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kuelewa ukiitwa shahidi wewe ni mtu wa namna gani mbele za uso wa Mungu. Naomba nikujulishe kwamba wewe ni shahidi kwa Mungu. Mungu anakutazama kama shahidi, kama maandiko yanavyokuweka. Tuwe mashahidi. Kuna namna ambayo neno hili shahidi lilivyogawanywa katika maeneo tofauti tofauti. Shahidi katika mgawanyo wake, namba moja ni kama mtu aliyekutana na Mungu, yaani umeshuhudia Mungu. Kama watu wanaotupa ushuhuda ya kwamba walipelekwa kwenye maeneo ambayo ni maeneo ya rohoni na wamekutana na Kristo. Wale watu ni mashahidi kwa namna walivyokutana na Kristo. Mungu, yeyote anayekutana na Mungu ni shahidi, anayekutana na malaika ni shahidi. Kwa hiyo Kukutana na Mungu katika mfumo wake wa rohoni inakufanya wewe kuwa shahidi, na ukiweza kuelewa ya kwamba si swala tu la kukutana tu na Mungu, ni pale ambapo Mungu anakupa uwezo wa kukutana na mfumo wake rohoni au mwilini. Kwa hiyo tumepewa nafasi ya kukutana na Mungu na tumekutana naye kwa namna tofauti tofauti. Anasema kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 32, anasema Yesu huyo Mungu alimfufua na sisi sote tu mashahidi wake. Sura ya kwanza mstari wa 8 anasema hivi, lakini mtapokea nguvu, narudia tena, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, naye anasema nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, na ameelezea mazingira mengine huko mbele. Anamaliza kwa kusema ya kwamba hata mwisho wa nchi. Kwa hiyo tunatambulishwa kama mashahidi. Ukisoma 3:15 anasema mkamua yule mkuu wa uzima ambaye Mungu amemfufua katika wafu, na sisi tu mashahidi wake. Kwa lugha nyingine, tulimuona, tuliona aliyoyafanya, tulikuwa naye. Kwa hiyo sisi ni mashahidi wake. Na hata baada ya yeye kufa alitutokea na tukamuona. Kwa hiyo tukiwa tunazungumza kwa ujasiri kwa sababu tumeshuhudia kwa macho. Licha ya kwamba Tomaso alikuwa akiwa na sita sita, lakini hiyo haimaanishi ya kwamba sio shahidi. Alishuhudia. Hiyo ni namba moja wa shahidi. Na kila shahidi ana ushuhuda. Kwa nini? Kwa sababu ameshuhudia. Pale ambapo namba mbili ni kwamba ni mwalimu au mhubiri. Mhubiri pia ni shahidi kwa sababu anashuhudia matendo ya Mungu, uwezo wa Mungu, mamlaka ya Mungu, udhihirisho wa Mungu, ufunuo wa Mungu, kama vile anavyosema kwenye Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, anasema kwamba anazungumzia huu ndio ufunuo wa Yesu Kristo, lakini huu ufunuo aliyepewa Yohana. Kwa hiyo Yohana alipewa ufunuo wa Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu Kristo akamfunuliwa, kwa hiyo akawa shahidi. Kama wewe ni mwanafunzi unanisikiliza kwa kuandika notes, naomba uandike neno hili ya kwamba kila shahidi ana ujasiri wa ushahidi wake. Kwa hiyo tuna ujasiri kwa sababu kuna kitu tumekiona. Tuna ujasiri ya kwamba kuna kitu tumepokea. Mimi najaribu kuangaza juu ya ushahidi wa Kristo, lakini pia ukijaribu kuangalia kwa ndani, hata yeyote aliyekutana na Roho ana jambo la kusema. Wewe ambao umepigwa vibaya na umaskini, una jambo la kusema juu ya umaskini. Wewe uliyesumbuliwa na wachawi, una jambo la kusema juu ya wachawi. Wewe uliyesumbuliwa na migambo barabarani, una jambo la kushuhudia juu ya migambo. Wewe uliyeteswa na watumishi wa Mungu uliowafuata, bado una jambo la kusema juu ya watumishi wa Mungu. Lakini mimi niliyekutana na Mungu, nina jambo la kusema juu ya Mungu. Kwa hiyo tunaitwa mashahidi kwa sababu kuna kitu tumeshuhudia, kuna kitu tumekiona. Naomba nikusomea andiko hapa ili tupate msingi mzuri. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wake pia wa kwanza, yaani kama moja moja moja. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wake pia wa kwanza, anasema lile lililokuweko tangu mwanzo. Narudia tena, lile lililokuweko tangu mwanzo. Anazungumza juu ya neno ambayo ndio Kristo. Tulilolisikia, yani hilo neno tumelisikia, tuliloliona, hilo neno tumeliona kwa macho yetu. Lakini pia anasema hivi, tulilolitazama, tumelitazama na mikono yetu ikalipapasa kwa habari za neno la uzima. Anazungumza juu ya neno lilitwalo neno la uzima, ambayo Yesu Kristo anasema kwamba yeye ndio uzima. Kwa hiyo anasema kwamba kwa kiasi cha ya ushahidi alionao ya kwamba anaweza kuzungumza juu ya neno vizuri, ni kwa sababu neno amelishuhudia, ameliona. Katika kuona kwake sio kuliona tu, amelitazama, amelisikia. Tena katika kuona kwake aliona kwa macho, aliona. Kwa hiyo yeye ni shahidi wa mambo haya, na jambo hili anaweza kuifafanua kwa undani kwa sababu amelipapasa. Mtu ambaye amekutana na roho, mtu ambaye amepelekwa rohoni, sio mtu wa kawaida, kwa sababu kuna kitu ambacho anaweza kuifafanua vizuri. Sio kila mtu anaweza kumfafanua Mungu anavyotakiwa kufafanuliwa, kwa sababu kuna watu ambao ni mashahidi kwa sababu wameona katika neno, wamesoma. Lakini nazungumzia wale ambao pia wameiona rohoni. Nikikwambia nimekutana naye, nikikwambia nimegusa, ni kwa sababu kuna kitu nimekishuhudia. Mtu ambaye anakuambia ushuhuda, ndio maana maandiko yanasema kwamba katika Ufunuo lile sura ya 12 ambako anaelezea juu ya ushindi, anasema kwamba nao wakashinda, nao wakashinda. Na walishinda kwa namna hii, kwa damu ya mwana kondoo, lakini jambo la msingi sana, kwa neno la ushuhuda. Hatuwezi tukafika kwenye kiwango kikubwa kwenye maisha kwa sababu hatujashuhudia Kristo. Hatujashuhudia Kristo. Hatuna jambo la kusema juu ya Kristo, kwa sababu asilimia kubwa ya watu hawana kile ambacho tunakiita encounter with God. Watu wanaojua Kristo, watu wanaojua Bwana Mungu wao watatenda matendo makuu. Maandiko yanasema pale ambapo utakapomjua Bwana Mungu wako utatenda matendo makuu. Sasa wewe ambaye hujakutana naye kwa uso kwa uso, hujakutana naye hata kwenye maono, hujakutana naye kwa namna yoyote, lakini umesikia mtu anazungumza, ni vyema kusikia na kuipata hiyo, itakupa imani. Lakini kuna watu ni mashahidi walioshuhudia. Basi ukaitumie jicho la imani kushuhudia kwa kile kitu kuingia ndani mwako, Ili uweze kufika kwenye hatua nzuri ya ushahidi. Ushahidi. Wewe ni shahidi wa Kristo. Wewe ni shahidi wa Kristo. Nazungumza katika hali ambako ulishawahi kusikia, hata kama ushawahi kuona ni vyema zaidi, ya kwamba kuna watu katika dunia hii ambako wanaweza wakajikuta wanalala kitandani usiku, alafu wanajikuta nje, ya kwamba kama ni roho ndio iliyempitisha mlango na mlango umefunga, basi ujue ya kwamba roho inaweza kushikika na kukupitisha ukutani. Wewe jiulize, amefanyaje mpaka amekupitisha ukutani? Hii ni kwa sababu kuna ushahidi ambao unaweza kuupata. Wewe unaweza ukawa shahidi mzuri wa Mungu, lakini hatujafika kwenye hatua ile kwa sababu hata mifumo yetu ya maombi iko chini, mawazo yetu katika maombi yako chini, dhana yetu katika mifumo ya maombi ni tofauti kabisa. Naomba niseme na ninyi kwa jina la Yesu Kristo kwamba ili uweze kuitwa shahidi, ili uweze kuitwa shahidi ni mpaka ushuhudie kitu fulani. Nimeshuhudia Kristo akitengeneza maisha yangu. Vivyo hivyo kuna vitu amevifanya kwenye maisha yako, vitumike kwenye maisha yako kama ushuhuda. Wewe ni shahidi. Mungu hawezi akatupa hili jina shahidi kama sio muhimu. Ni muhimu sana kwake Mungu ili uweze kushuhudia. Ushuhudie hata jinsi ambavyo anavyobadilisha maisha yako. Ushuhudie jinsi ambavyo amebadilisha maisha ya watu wengine. Ushuhudie jinsi ambavyo yuko tayari kubadilisha watu wengine. Anasema kwamba nayajua, nayajua. Ni kitu ambacho analisema akiwa na ufahamu kwa undani. Anasema nayajua mawazo ninayowazia, asema Bwana. Kwa hiyo Bwana anazungumza ya kwamba anajua mawazo anayokuwazia. Anasema ni mawazo ya amani, ya kukupa tumaini. Nyakati zipi? Zile za mwisho. Kwa hiyo ili uweze kufika kwenye vilele vya ushahidi, au ili usimame katika ushahidi, au ujitengeneze kufika kwenye ushahidi, ni pale ambapo unatakiwa ukubali na kuamini mifumo ya ushahidi, ya kwamba kuna watu wamepewa jina, kama wewe umepewa jina kimaandiko ya kwamba ni shahidi. Anasema sisi ni mashahidi wa Kristo. Naomba nikusomee andiko hili kwenye Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 16. Maana hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa werevu. Kwa hiyo si jambo tu la kwamba la akili tu za mtu. Tulipowajulisha ninyi nguvu zake Bwana wetu Yesu Kristo na kuja kwake, bali tulikuwa tumeuona wenyewe ukuu wake. Ni kwamba tulishuhudia. Naomba siku ya leo, wakati tunaweka msingi juu ya somo hili, naomba siku ya leo basi ikawe ni siku yako ya kushuhudia juu ya Kristo, ya kwamba Kristo anaweza kukomboa, Kristo anaweza kuponya, Kristo anaweza kutengeneza. Wewe unayenisikiliza, wewe unayenitazama, kwa jina la Yesu Kristo, basi uwe miongoni mwa watu ambao wanapokea jicho la kushuhudia ya kwamba Mungu anafanya. Na Mungu afungue macho yako. Maandiko yanasema kwamba macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Efeso sura hiyo ya kwanza mstari wa 18, yatiwe nuru. Ukawe shahidi. Ukawe shahidi. Shahidi ya ukuu wa Mungu, shahidi ya upendo wa Mungu, shahidi wa uponyaji wa Mungu, shahidi wa ukombozi wa Mungu. Naomba nikwambie, yeyote aliyekutana na Roho sio mtu wa kawaida. Shahidi sio mtu wa kawaida. Nyinyi ambao Mungu amewahi kufanya mambo kwenye maisha yenu alafu mkashuhudia ya kwamba amefanya 1, 2, 3, naomba niwaambie, msipoteze ule ushuhuda. Usipoteze ule ushuhuda. Ulichokutana nacho kinaweza kuzalishwa na kuzalishwa. Angalia Daudi anachokisema ya kwamba nilipokuwa pale porini nilikuwa naua dubu na simba kwa mikono yangu. Alafu mfalme anamwambia kwamba kwa sababu hiyo nenda, utashinda. Mfalme anakabidhi mamlaka makubwa kwenye mikono ya mtoto mdogo sana, miaka michache sana. Alafu anaruhusiwa kwenda kupigana na jitu ambalo jeshi la taifa nzima linakimbia kwa sababu ya ushahidi. Mungu hadhihakiwi. Kwa sababu hiyo, rudi kwenye ushuhuda wako, unakwenda kuzaa ushuhuda mwingine, kwa sababu umeshuhudia alichokifanya, anaweza kufanya tena. Mungu ni mwaminifu. Nimeweka msingi huu nikitegemea ya kwamba atafanya zaidi. Kama wewe unanisikiliza kwa mara ya kwanza, lakini unatamani sana Mungu afanye kitu kwenye maisha yako, yaani aweke mambo ya kwenye maisha yako, yaani haujapokea uzima wa Kristo, unatamani kupokea uzima wa Kristo, unaweza ukafuatia nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, kumbuka anasema ya kwamba huu ni uzima wa Kristo. Kumbuka andiko letu anakosema ya kwamba kwa habari ya neno la uzima, kusema tu Bwana Yesu, nisamehe dhambi zangu, nimekukosea makusudi kabisa, nisamehe, niokoe, niondoe, ondoa jina langu kwenye kitabu cha uzima, kwenye kitabu cha hukumu na mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kwa sababu hiyo niwe mwanao, natamani kupokea uzima wako na uzima wako uingie ndani mwangu, kwa jina lako na kwa uweza wako. Asante Yesu Kristo, amina. Na sasa umeokoka, naomba uzidi kufuatilia, na zaidi ya yote utafute namba hizo ambazo ya WhatsApp unaweza ukaibonyeza hapo chini ukawasiliana na sisi, au pia ukaangalia namba kwenye skrini yako hapo ukapiga simu ili tukuweze kukusaidia zaidi. Lakini zaidi ya yote tembea ndani ya wokovu. Lakini kama wewe umeokoka, Roho wa Mungu akusaidie zaidi ili uwe shahidi wa Kristo. Roho wa Mungu akusaidie zaidi ili utembee katika ushahidi wa Kristo na kutabiria maisha ya ushahidi, ili popote chochote unachokifanya ushahidi ukapate kuonekana na ukapate kuwa shahidi wa mambo mengi ambayo Mungu amekusudia kufanya kwenye maisha yako, kimaandiko, kimadhabahu na kupitia watumishi wake, katika jina la Yesu Kristo, amen. Shalom, shalom. Mungu akutie nguvu na Mungu akubariki. Hadi wakati mwingine, shalom.